Fanya namna hii. Akisilivia. Hii simu ni ya nani uko nayo? Niko najua wewe uko na katululu, si umetoa wapi? Silvia akikuomba simu usimpatie atachoma. Yesu, Yesu, karibu kwa simu hii. Yesu, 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 karibu. Kumbe wamanya kwangu. Yesu, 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 karibu kwangu. Father, in the mighty name of Jesus, we glorify, we thank you for wonderful time. Before everything, oh my God, may you send your power and message with the one who is going to remove the message, oh God. May you send your spirit and your power. In the name of Jesus, I pray. Wapi makofi mazuri sana? Wapi makofi mazuri sana?
Madhabahu ya siku ya leo ambaye imekaliwa na Chief Kasisi ambaye analinda ibada hii miaka yote, makarani wakiwa ndani, mama assembly akiwa ndani, viongozi wote wakiwa ndani, Aseka rafiki yangu akiwa ndani akilinda ibada hii. Tusalimiane katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwali bwenyene ndenyatsa bwali bwenyene. Tusalimiane katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shirika kwa jumla wote ambaye tumeingia. Sipendi kutumia hii neno la ushirika, napenda kutumia viongozi wote ambayo Mungu amelinda siku ya leo kufika katika ibada hii. Tusalimiane katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shirita kubita Mwami Yesu itome. Shirita kubita Mwami Yesu itome. Napenda kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Kanoni mwana wa Uzumba. Nimeoa, mimi ni baba ya watoto watatu na sihitaji mke mwingine. Huyo tu niko na yeye, ndio huyo tu peke yake. Mwami Yesu itume. Ibukana libole haleluya. Sasa mimi kama ule niko na yeye, nafikaga mahali naona Mwami Yesu itume. Sasa niba wandi naye andulitsa luya kolero nimeta wundi mafana bulayi kweli. Mbora Yesu itume. Nataka unisikilize kwa dakika kidogo tu. Ushuhuda wangu napenda kuutoa na nahitaji sihitaji wote Huwa kila mara nikienda katika ibada naitisha tu rafiki mmoja ambaye anaweza kuwa pamoja nami kwa kutembea, ambaye anaweza kuwa nami kwa kuishi kwangu. Na wakati wote ninapofika mahali, nafika mpaka naona kana kwamba maisha ni mazuri, tunaweza kuishi kwa vizuri, lakini kama una support, maisha ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu alioa wake wawili, na mke wa kwanza ndio mama yangu aliyenizaa, na nilitoka kwa mikono ya mama yangu nikiwa na miaka 10, na mama aliyenilea ni mama Kambo. Nataka unifuatilie vizuri sana kabla sijaingia katika neno la siku ya leo. Nataka unifuatilie vizuri sana. Nilitoka kwa mikono ya mama yangu nikiwa na miaka 10. Na mama aliyenilea alikuwa mama Kambo. Na kutoka miaka 10 nimekaa kwa mikono ya mama Kambo miaka 17. Nimepata mke nikiwa kwa mikono ya mama Kambo. Na mama Kambo wakati nilioa, nilimpelekea msichana ambaye nilimwambia mama, nimeona nichukue huyu msichana, amenipendeza sana. Na wakati aliangalia huyu msichana akasema, utatoshea kulea huyu msichana? Nikamwambia mama, Mungu ndio anaamua. Akiamua mema yatakuwa mema, yakiamua hayatakuwa mema basi tutamwachia yeye. Ikafika wakati mwaka mmoja baada ya mwaka mmoja, Mrs. ambaye nilikuwa naye akapata ujauzito nikiwa kwa mikono ya mama Kambo. Naye mama Kambo akakaa na huyu msichana mpaka miezi 9. Na wakati mama huyu msichana alizaa, mama Kambo aliniambia, mtoto wangu, nimekulea, umependa, lakini kile kitu ambacho siwezi kufanya ni kitu moja. Ndio umezaa mtoto, nimeona mke wako, lakini kwa sababu mama yako angali mzima, ninataka uchukue huyo msichana umpeleke mpaka kwa mama yako. Ukifika kwa mama yako, anyoe huyu msichana, anyoe huyu mtoto nywele. Na baada ya kumnyoa nywele, kama itawezekana, ukiona ni vigumu bado kukaa kwenu, ninakukaribisha uendelee kukaa pamoja na mimi. Mwami Yesu atume. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kunitoa katika mikono yake na kuingia katika mikono ya wazazi wangu. Na nilipofika pale katika nafasi, niliporudi katika mikono ya mama Kambo baada ya kumwacha msichana ambaye nilikuwa nimeoa kwa mikono ya mama yangu ni kwa ajili ya miezi 3, niliona afadhali akae huko basi hata huyo amwangalie kidogo. Na nilipomwacha pale, wapendwa, nilirudi mahali mama Kambo anakaa. Na ikafika pale, ikawa ni siku moja wakati huyu mama aliniuliza swali, nikaingia na machungu sana. Machungu niliyokuwa nayo, nilijibu huyu mama vibaya. Nikamwambia, wewe mama hujanizaa na sihitaji unipande kwa kichwa, mimi niko tu na maisha yangu, naweza kuishi tu maisha yangu.
Wakati huo mama huyo hata mpaka saa hii ni daktari. Sasa kile kitu kilifanyika baada ya kumuongelesha hivyo, baada tu ya wiki moja nikashikwa na ugonjwa ambaye ni malaria. Na hii ugonjwa iliponiweka chini, nilikuwa siwezi kusimama na siwezi kufanya chochote. Basi huyu mama aliponipata, alikuja kunipima, akapata mimi ni mgonjwa. Akatumana maji, akasema wewe unataka uwekewe maji. Nataka unifuatilie vizuri sana. Akasema nataka nikuwekee maji. Na huyu mama, angalia, nimemjibu vibaya na niko kwake hiyo wiki ijaisha. Nami nimekuwa mgonjwa, ameenda mpaka hospitali, ameleta madawa. Na amekuja na hii madawa, anakuja kunitibu. Na akaniwekea maji. Sasa nikiwa pale nimelala kwa kitanda, ameweka maji, inatoa kwa drop inaingia. Sasa nilikuwa najiuliza swali, ni mjusi huyo mama, kwa hii maji ambaye ameniwekea ni nini ameweka ndani? Mama Yesu itume. Ibukana libora haleluya. Sasa nikawa sasa nimefika mahali nikaona, ai, wakati trip ya kwanza iliisha, sasa mimi nimeanza kusema sasa kama ni kifo ikuje mimi na yeye, hata kama itakuja ikuje, kwa sababu yale mambo nilimwambia haikuwa ya kupendeza. Wakati nilipona, mama aliniita akaniambia, kijana yangu, wewe ungali unaishi na miaka ambayo mimi niko nayo nahudumia watu wengi, na kile kitu nitaweza kukuambia, ukitaka kufanya mabaya, angalia unafanyia wapi na ni nani unafanyia. Mimi ninajua nafasi ya kuua watu. Ningekuwa mtu wa kukuua kwa sababu wewe si mtoto yangu, ningekuua. Lakini kwa sababu ninataka uishi na uwe na matunda mazuri, ninataka uendelee kuishi, uone yale mambo watu wanaona. Ni mimi nimekutibu na ninataka ukipona wewe ukae ukijua ya kwamba ukifanya mabaya usiwe umefanya mabaya kwa sababu ya mama Kambo. Mwana Yesu itome. Salimia mwenzako mwambie kuwa na upendo. Salimia mwenzako mwambie kuwa na upendo. Usingekuwa ni upendo, huyu mama angenifyeka. Exactly. Mwana Yesu itome. Na kuna upendo mara mbili. Kuna upendo wa unafiki na kuna upendo wa hisia. Lengo kuu la siku ya leo ni upendo. Mwana Yesu itome. Na ndio ibada hii iendelee vizuri, ama ibada hii inuke, lazima tuwe kwa upendo. Ibada hii ndio ikuwe katika nafasi ya kuendelea. Wewe ubarikiwe ukiwa ndani, maisha yako iwe mazuri, mambo yako yaendelee, lazima uwe na upendo. Si upendo wa unafiki. Mimi napenda huyu sana. Wakati mwingine hata maneno kwake yeye anatuliaga tu mahali yako, anasema tu, hata kama mnasema mseme tu, mimi nifanye nini, nisonge mbele. Mwana Yesu itome. Wewe mwenyewe ndiye nisiri ya winza ndola. Maandiko inasema ya kwamba nawapenda wanipendao, na 8. Huyu mtu hajapata kipawa, huyu mtu hana nafasi ya kipawa. Na mwingine anafanya kazi, anakula, akiingia kwa Facebook bundle ya kila siku ni 50-50. TikTok anaweka 100. Nipigie hesabu kama tu, nipigie hesabu ya dhahabu tu. 30 bob kwa wiki, siku 7 ni pesa ngapi? 30 bob kwa siku 7 ni 210, si ndio? Kwa mwezi 840. Piga 840 kwa 12 months ni pesa ngapi? Eh? Pesa ngapi? Lakini ingekuwa ni kusema kusikiliza yale maneno ambayo wanataka waseme kwa mwingine, ungekuwa ushajibu hapo mahali vizuri. Nimesema 840 kwa 12 months ni pesa ngapi? Eh? 9,000, 9,720, 10,000. Hiyo ni 10,080. 10,080. Yaani vandu bali mukalikileta, lakini ikalikileta yeni ikakukora kumanya ili ndina ta. Mtu ako kwa simu, lakini hata anapofanya calculator haoni kama kweli hii kitu hajafanya vizuri, lakini akiingia kwa Facebook na asome kile kitu kiko ndani, anaona ikiwa mzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maandiko inasema ya kwamba Paulo katika Matendo ya Mitume, Wakorintho wa kwanza, not Matendo ya Mitume, Wakorintho wa kwanza. Niongee maneno mawili hapo na sisi tusonge mbele. Wakorintho wa kwanza 14. Wakorintho wa kwanza 14. Wakorintho wa kwanza 14. Unaweza kuwa mahali wewe unaishi, wengine wanasonga mbele, lakini wewe uko tu. Wengine wanafanya mambo mazuri, wewe uko tu. Unaingia kwa ibada, unaomba, lakini hakuna mafanikio. Unaingia kwa ibada, unaimba nyimbo, lakini hakuna kitu kinaendelea juu yako. Ukitoka ukiingia kwako, hata maombi uliyoomba haiwezi kukusaidia, haiwezi kukupatia kitu cha kukula. Ukitoka ukiingia kazi, bado misuko tu. Yaani wachinga moyo khali bandu bakhuenza khutsa mpaka wachenye wa huyu mtu anakaaje? Kuna watu hata wameambia wengine, tusitoe vipawa, hakuna mahali itakupeleka. Hata tukifika kwa sadaka tena mtu anasema mimi siwezi toa sadaka. Unajua licho niliuliza mjamaa mwingine huko Mlolongo, ni mshirika. Nikamuuliza swali, nikamuuliza wewe unakujaga kwa ibada kwa sababu gani? Unajua alinijibu aje? Aliniambia napenda ibada hii kwa sababu mtu akikufa wanapelekaga mtu vizuri. Wakiimba wimbo wakifanya hivi wanasema kuge, kugende, kuge, kugende. Yaani wanakuwekea tu hapa juu, yaani hata wewe mwenyewe ukiwa kwa sanduki unafurahia tu, unaenda tu namna hii. Sasa mambo yake ya kuingia kwa ibada, ameingia kwa ibada, yeye akufe apelekwe nyumbani akiwa amebeba, wamempeleka juu. Kuna maroho ambayo unaweza kaa ndani mpaka wewe mwenyewe, hata wewe mwenyewe umejitabiria kile kitu unafaa kukaa nacho kwa maisha yako. Umekaa na kitu ambacho kinakuumiza na wewe huoni. Ulimi yako inakuweka kwa matatizo. Ulipoingia kwa ibada ulisema sitatoa, na ni kweli ukikaa kwa ibada wewe ni mmoja tu, huwezi kutoa.
Ulinda alikhutsa alafu khukuchangile. Sasa isaye naye bakhuchangila kabisa khandi uli yani uli bulayi kabisa. Mnapea watu mizigo ambayo hakuna. Saa hili hicho ni amesema tu vizuri, ayo toeni vipawa. Na mtu, kuna mtu anataka atoe tu kipawa na apotee kwa ibada. Aende tu akienda. Sasa wakati mambo hatuombi mambo impate, lakini wakati mambo inampata anakuja anasema mimi nilikuwa mshirika wa region wa Mukuru.
Amen. Ndio.
Alafu analeta risiti. Maandiko imesema ya kwamba tuwe na upendo. Ukiwa na upendo ndani yako, vitu vingine hautaambiwa ufanye.
Ndio.
Mwenyewe utaanza tu kufanya. Tulisema mama, mwezi wa tatu walisema kuna watu wanaenda graduation. Yaani kali bandi bamanya upendo kwa mama muno tawe. Yaani kali mundu khubukula khutsa tati pepeto nala sila mama musimu kulituka balatsa mama tati pepeto kitambo tuke mweli wakhabaka oko mambe nikholi khushindu.
Oh.
Nitakuwa nimefanya kitu. Tati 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 ni mieli chibaka ni silingi tsyanga. Si wewe umekuwa mbele. Almost 3000.
Ndio.
Mtu mmoja akiwa na watu 10 haitashi kufanya harambee. Lakini mwamulekha yikhala tsa aboleta mbetsa Mukuru. Mukuru ni babula khumuchimila mukhono alietsa. Na bandi babikha makhuwa khuye. Yani wanasema tu wakisema. Hata afadhali mko na region yeye hata mkikataa kufanya yeye anafanyanga mwenyewe, anasema mkae mkae. Amezoea. Mtu wa jua kali. Bwana Yesu utumiwe. Salimia mwenzako mwambie waacha maneno bana.
Wacha maneno Bwana. Wacha maneno. Wacha maneno wewe. Ndio.
Hatuna upendo lakini tuko katika ibada.
Ndio.
Hatuna mmoja lakini tuko kwa ibada. Tunakuja kwa ibada, tunasema Mungu tunaomba utupatie kazi. Wakati Mungu anakupatia kazi, unawacha ibada.
Ndio. Oh.
Unapoacha ibada unataka baada ya kukosa kazi ndio unasema ai shakumbulira.
Oh.
Unajua Mungu anaweza kukupatia baraka zingine mpaka zikuue. Wakati unaomba baraka uwe tayari, ujue unaomba baraka kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu amepata Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Msomaji si anisomee, sitaki kusoma mwenyewe. Wakorintho wa kwanza mstari Wakorintho wa kwanza 14.
Asante.
Anza tu hapo kwanza.
Asante. Tasoma kwa imani. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za Roho,
Ufuateni upendo na kutaka sana gharama za kiroho,
lakini zaidi kwamba mpate kutubu.
lakini zaidi mpate kutubu. Kutubu ni kufanya kazi gani? Maandiko inasema ya kwamba Yohana akiwa jangwani alikuwa ni mtu ambaye anakaa katika hali sala ya maombi.
Ndio. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Anayenena kwa lugha anasemi na watu, yeye anasema na Mungu. Unafaa ukae katika nafasi ya kusema na Mungu. Ukiwa katika ibada ujue unasema na Mungu.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Hakuna ambaye anayesikia lakini ananena maneno ya siri. Kuna watu wananena maneno katika kisiri. Wakati unafanya kitu, watu hao wananena kisiri. Wakati unafanya kitu, watu hao wananena maneno juu yako.
Bali yeye hutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji
Yeye anayetubu anasema maneno ya kujenga na yani ya kutengeneza kanisa.
na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujenga nafasi yake, bali ahutubie ulijenga kanisa.
Yes.
Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kutubu.
Very good. Munene sana Pata kutubu. Wakati unatubu unafungua nafasi ya mafanikio. Wakati unatubu unafungua makanisa nafasi ya kuinuka katika imani. Maandiko inasema ya kwamba wakati Paulo anaingia Wakorintho, anawapata watu hawa wakiwa wamekaa kwa mambo ambayo si ya kawaida.
Maana yeye atubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha.
Atubuye ni mkuu sana kuliko ambaye ananena kwa lugha.
Isipokuwa safari ili kusudi kanisa lipate kujengwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salimia mwenzake umwambie kuwa na upendo bana.
Kuwa na upendo. Kuwa na upendo.
Nani hajalipa kipawa?
Kuwa na upendo.
Nani hajalipa?
Upendo huo.
Nani hajalipa kipawa katika ibada hii? Eh? Nani hajalipa kipawa? Nani hajalipa? Kwa sababu hana pesa. Nyinyi wote mmelipa, si ndio? Eh? Nani hajalipa? Kwa ishara tu ya mkono, nani hajalipa? Mimi nataka kubariki mtu mmoja kwa roho. Nataka nibariki tu mtu mmoja kwa roho. Kwa roho tu, ninataka nibariki mtu mmoja kwa roho. Manake mambo yanaweza kufanyika kwako haupendi, lakini yanafanyika tu. Watu wamesimama katika misukosuko, wanapiga vita vyako. Mimi nataka kubariki tu mtu mmoja. Manake maandiko inasema ya kwamba wakati Paulo anaingia Wakorintho, aliwapata watu hawa wako katika maneno, aliwapata wakiwa hawana amani, aliwapata wakiwa wanahangaika. Maandiko inasema ya kwamba ye Mungu akamtuma Paulo akamwambia uende uwapate na ukawakusanye. Na wakati unawakusanya unawaweka pamoja, na unapowaweka pamoja uwaambie wawe na upendo. Upendo utakuwa na amani. Upendo utafanya vitu vyako vifunguke. Upendo utafanya njia zako zifunguke. Upendo utafanya mambo yako yawe na nguvu. Upendo utafanya maisha yako yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kusengenyana tuwache. Mimi nimesema ninataka kubariki mtu mmoja katika ibada hii. Kweli wewe umeona ninataka, lakini hapana, njia zote zimefungwa. Wewe umefika mahali ukaona hapana, nilikuwa nifanye venye wengine wanafanya, lakini ninapojitazama naona nimeishiwa. Unaangalia unaona nilikuwa nifike mahali wengine wamefika, lakini ninapojiangalia mambo yamekuwa juu yangu, maneno yamekuwa juu yangu. Maandiko inasema ya kwamba wakati Paulo anaingia Wakorintho, aliwapata watu hawa wakiwa kwa maneno, aliwapata watu hawa kama wasikilizani, aliwapata watu hawa kama wanagwamana, aliwapata watu hawa kama wana upendo. Lakini alipoingia akawakusanya, akawaweka pamoja, akawaambia ninataka tuanze kitu kimoja, tuwe na upendo. Salimia mwenzako mwambie tuwe na upendo. Salimia tu mwenzako mwambie tuwe na upendo. Nimesema ninataka nibariki mtu mmoja katika ibada hii. Ninataka mtu mmoja peke yake ambaye amefika mahali akaona hapana, nimekuwa kazi lakini mshahara sijapata. Nimekuwa nikitafuta kazi lakini sijapata chochote. Nimeangalia nikaona hata katika upendo ninaona nikirudi nyuma, huduma yangu inarudi nyuma kwa sababu upendo umetoweka. Mtu mmoja, nataka kulipia mtu mmoja kipawa hapa saa hii, mtu ambaye kweli ameangalia akaona kweli sina, madhabahu imekataa. Wewe unajaribu kila kitu, lakini madhabahu imesema hapana. Ulimi unao ulinena maneno kwako ukasema ya kwamba ninataka niingie kwa ibada, lakini ninangoja kifo. Tunataka tukatae. Oh my God, nataka kubariki mtu mmoja ambaye kweli umefika mwisho. Beba mkono juu. Kama kweli huna, beba mkono juu. Na kupitia nafasi hii hautaona.
Mabaya juu yako siku nyingine. Kupitia nafasi hii hautaona vita. Usiogope, usiogope. Yesu akafika akamuuliza mwanamke, umekaa miaka ngapi ukiwa unatoka damu? Maandiko inasema aliposimama akamwambia, mimi miaka 12 nimekuwa nikitoka damu, lakini wengi wamekuwa wakinicheka. Ukiingia kwa ibada watu wanasema hutoi kipawa. Ukiingia kwa ibada watu wanasema huna upendo. Ukiingia kwa ibada watu wanasema huwezi toa sadaka. Ninataka nifungue nafasi yako siku ya leo. Mungu asimame na wewe. Nani hajatoa kipawa? Nani hajatoa kipawa? Mara ya mwisho. Mara ya mwisho, nani hajatoa kipawa?
Nani hajatoa kipawa? Huyo ni malaika. Haya, shauri yako.
Upendo si upendo wa unafiki. Tuwa katika upendo wa hisia ya ndani. Wakati mwenzako anafika katika matatizo, unakuwa mtu wa kwanza kukimbilia, ni kwa sababu ya kumsaidia. Mwami Yesu atumie. Bukana libora haleluya.
Haleluya.
Bukana libora haleluya.
Haleluya.
Bukana libora haleluya.
Haleluya.
Unajua nataka kufunga na kufungua.
Ndio.
Wewe umekaa na kandu mawikale kuchirikasi. Chichira kweli Nyasaye amabukule inafasi yo. Wewe umekaa katika nafasi ya kuona Mara mingi vitu vinafanyika lakini wewe hauko, umekuwa mzigo. Watu wakikuangalia wanaona hapana. Ibada inaweza kuendelea lakini imesimama ni kwa sababu ya maneno. Ibada inaweza kuendelea lakini imesimama ni kwa sababu ya vita. Ibada inaweza kuendelea lakini imesimama ni kwa sababu ya mambo mazito. Hata tukiingia tukisema tutoe sadaka, wenye uloleza bandu barula kana mundu narula ufikiria atita hapa sendi kumbe atita natia.
Ndio.
Alinda sadaka yakawa akalukha.
Oh.
Na huyu mtu anaitisha baraka. Huyu mtu anaitisha maneno yake yakuwe mazuri.
Ndio.
Watu hawawezi kukaa vitu hisia zite, yale mambo tunanena yamefunga baraka. Kuikala Nairobi, nyumbani hakuna kujenga, na wewe huko tu. Wakati wanaitisha sadaka, uwe na ufunguo wa kufungua nafasi yako. Uwe na ufunguo wa kukaa katika nafasi ya kuinuka. Wali n'abakhali muno muhenze litsakala nolola wabukula mukhali nushili khutukha khuyo uchende kala ukhabe khushindu uyile khuyo khali nishikali shinyingi tawe unyala khurumatsa 200 umanye inze mandu ukhabundu bola bandu bari umanye bandu basatsa khufana khwanyinga inze nyala khurumatsa 200 200 yani nitukha itukhu lyekhwenya bukhole benya imali khali bandu khali mama oyo mama Mungu atukha tsa mundu abola hapana, wewe hata wewe ni mtu wewe unapeananga hata hakuna haja, kaa tu na huyo mtu wangu. Sema haleluya.
Haleluya.
Salimia mwenzako mwambie kuja kwa ibada.
Kuja kwa ibada. Njoo. Karibu. Njoo.
Mwana 200. Nwakhanyola mushahara nulole khali Jumapili shili khutukha alola tsa iye message yinjilanga. Umanya anyala khutukha tsa mundu ayenze ndiye abola, ai huyu kijana yangu hakuna haja ya kumuitisha ng'ombe. Wewe kaa tu na huyo msichana bora umlinde vizuri.
Ndio.
Sasa mama mkwe afana naye akhuba nakhulikitsa. Yani wabukula mukhana narula mumikhono cha mama wewe nali mukhomero. Lero yakitsa yakhatuka iwowo umanyi imbeli tawe umanyi inyuma mba naye nzi ndikolola khuli yana yandu.
Ni budinyu.
Nasa khafana khuli alilanga. Mwami Yesu atsome.
Nasema tuwe kwa upendo. Na katika upendo tunaweza kuanza na upendo katika ibada. Wakati tunakusanyika, maandiko inasema ya kwamba akawapata, akawakusanya, akawaambia ya kwamba ninataka tuangalie upendo. Yaani ukiwa na roho ya ndani yako, uwe na mtu unakaa katika hali ya upendo. Wakati wanaitisha sadaka haufai kunung'unika. Wanapoitisha matoleo haufai kukaa katika, kama huna huna, na kama uko nayo wewe kuja, usikae mtu wa kutengeneza wengine mpaka wanakaa wanafika mahali wananung'unika.
Ndio.
Wewe ndiye mmoja unaambia wengine msifanye. Unakaa katika kampeni, wakati tunasema tunataka tufanye, wewe unapita kando unasema hapana, hata hizo pesa hazifiki. Alafu unakuja kwa ibada unaitisha baraka. Utatoa wapi baraka zenyewe? Kuwa katika upendo. Tumeitisha fungu la 10. Undi aboli kale hii fungu la 10 hata hawapeleki. Hii wanataka wakule tu. Sasa malisiti kawenya kwa mabarulitana. Wewe umeshaambia wengine uwe hawapeleki, hadi ubata serious kabisa. Wana mundu wanabola sunda kwashe. Yaani waambita muliro uwisunda kando. Uleka bandi basundetsa niwakhitira bandi muliro. Wako sunda kwashe usundetsa.
Chochea iwake.
Kwa Kiswahili, hiyo ni Kisungu ama ni Kiswahili?
Kiswahili yote.
Chochea
Chochea iwake.
Sunda kwashe ako tu katika ibada hii. Sunda kwashe yeye ni mtu wa kusongesha tu, inawaka anakaa kando, ikienda kuzima anasongesha, ikienda kuzima anasongesha.
Hatari, hatari.
Likukana ni bora haleluya. Likukana ni bora haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Sunda kwashe wewe, wakati unawacha tu alafu unasonga kando. Sasa ule mtu wa kusongesha anasongesha tu, ikienda kuzima anasongesha mpaka yibila kandi abika mkono mmaika sana kandi kumusamba kwa kidogo. Yaani unafanya vituko mpaka wewe mwenyewe unajisahau, inakuchoma hata wewe.
Ndio. Aha. Uchimba shimo huyu.
Sunda kwashe. Wewe ambie mwenzako usikuwe sunda kwashe.
Usikuwe chochea iwake. Please.
Hii ni region kubwa bana. Region ya kuinuliwa.
Ndio.
Region ya upendo bana.
Heshima.
Tukikuja hapa tunaitisha baraka.
Alafu.
Tukikuja hapa tunaitisha amani.
Ehe.
Tukikuja hapa tunaitisha upendo.
Eh.
Tukikuja hapa tunataka mema.
Eh.
Tukikuja hapa tunataka uzuri.
Ndio.
Tukikuja hapa tunataka mazuri.
Ndio.
Muli sunda kwashe muno Kenya wipange za mapema.
Lakini
Hichira bandi babuliza bipawa wakuboleleza tusitoe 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 iwe uwe kwenye kare.
utajichoma.
Sasa ikiharibika unakaa ukiwa umeharibika hata wewe mwenyewe. Baraka zikipita zikienda, wewe unaanza kuuliza nimefanyia wapi? Na wewe utevaa mundu kali pakufana kali muhutu. Umanye ndalo likundo wondi munje. Wenyakanya winjire mwibukana urule munitse kali. Mtu mwenye ako kwa ibada anakaa katika madhabahu kama hii ya Legion, inatakana uwe na baraka.
Ndio.
Wakati wowote wewe ukitembea, watu wanajua huyu mtu ni baraka peke yake.
Asante.
Hapana, kuliona masuka andiko kulita kunjiruhu. Masuka andina namna hii. Kali kalangwa ndi. Kali keti. Sasa masu wako umanye mundu atukhatsa bundu alola weshe yakhwifana liswili limukhulitsa smart. Yani mundu yanala mtu mwenye amezoea kuvaa hiyo nywele na inamtoa smart. Alafu wewe wana latawe uchi ubukula lisololo ubika wifala khumurwe ubukula bilaro bindi bibola support me to heaven uifala kusoko luchenda utsitsa imbeli lufana ukwitsanga na hiyo nywele umeweka kwa kichwa ufana mukhuchu na
Support me.
to heaven.
Hey.
Omurungu khumurwe mushituko, umanye khalongo khumushituko kenako khatukha khubilenje ta, khalongo akho khatukha ya namna hii three quarter inze makhalanga mushituko. Sasa mushituko khatukha khushilenje tawe. Uifware ufikha khu sapoti mtu obo nuchenda munjira nofikiria bandu balakhulola, hakuna kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mukamba nibola haleluya.
Haleluya.
Unapoingia katika madhabahu ya Bwana unaitisha baraka, na kuna mtu anafaa afike kwa madhabahu atoke kama jinsi alivyokuja. Na ukikuja hapa unatoka hivyo, ujiulize swali, wewe ni mtu aina gani? Ichelewe licho ni asala muno kenya basala ta tikhabi chikhulonde iwe.
Kweli.
Lulera nabikha khumesa nalola yakhulia khuyikure basi narula. Sasa mwafana ikhali ya watu nali ni mutoka lakini umanye.